Yohana sura ile ya 14 mstari wa 23. Habari ya mjini ya leo. Hii ndio habari ya jiji. Kichwa cha habari cha leo.
Yesu akajibu akamwambia, mtu akinipenda atalishika neno langu, na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake.
Amen. Anasema Yesu akajibu, koma. Alikuwa anamjibu nani? Ukisoma mstari wa juu yake utaona anasema Yuda, lakini sio yule Iskariote. Yuda aliuliza swali, Yesu akajibu. Najua na wewe unayo maswali mengi tu. Kama alivyomjibu Yuda, Yesu akujibu na wewe katika jina lake takatifu. Aliwajibu hata wale waliomkamata yule mwanamke anazini wakamleta kwake, wakamwambia tufanye nini? Aliwajibu. Maandiko yanasema alikaa kimya. Alivyokaa kimya akaanza kufanyaje? Kuandika. Kwa hiyo unapomuuliza Yesu maswali, asipojibu kwa mdomo, atajibu kwa maandiko. Oh, nimefunga siku 3 sikusikia hata sauti. Usikalili. Usimpangie. Kama aliongea kwa sauti, kesho anaweza kuongea kwa mkono. Kesho kutwa akakuonyesha picha, waona nini? Ndio ikawa sauti yake hiyo. Yesu akajibu na Yesu akujibu katika jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo ukimuuliza maswali asipokujibu kama ulivyotaka au ulivyotegemea wewe, kumbuka njia yake nyingine ni kuandika. Aliandika, wakasoma, wakapata majibu, wakaondoka wote. Mwingine anasema asipoota ndoto Bwana bado hajasema naye. Mpaka niote, mpaka aote. Yaani analala na daftari pembeni na kalamu, ameomba amemaliza, mpaka aote. Anaweza asilete ndoto akakujibu kwa andiko. Makofi kwa Bwana Yesu. Haleluya, haleluya. Hata asipojibu, asipoandika chochote, akakaa kimya tu, amesema hivi kwenye maandiko. Ukimwona yupo kimya, hajaandika popote na yupo kimya, ujue anawaza. Na mawazo anayokuwazia ni mawazo mema ya amani na kukupatia tumaini siku zako za mwisho. Amen. Amen. Okay. Anasema Yesu akajibu akamwambia, mtu akinipenda. Sema mtu akinipenda. Sema mtu. Anazungumza na mtu hapa Bwana, sio watu. Anazungumza na mtu. Nani hapa ni mtu? Wote ni watu. Kila mmoja ni mtu. Kwa hiyo Mungu Yesu anazungumza na mtu. Alizungumza na Isaya, maandiko anasema Isaya akasikia sauti inasema, ni nani naye ni nani atakaye kwenda kwa ajili yetu? Isaya akasemaje? Mimi hapa Bwana, nitume mimi. Mtu mmoja. Bwana anasema na wewe binafsi kwamba mtu akinipenda, sio malaika akinipenda, sio shetani akinipenda au mapepo yakinipenda. Mtu.
Ina maana mwenye haki ya kumpenda Yesu ni mtu. Akishakufa huyo sio mtu tena, inaitwa maiti. Na watu utawakuta duniani, sio mbinguni. Petro, Paulo, Isaya, Yeremia, Ezekieli, wote wako kule mbinguni, ni roho. Mtu ni roho inayoishi ndani ya mwili duniani. Kwa hiyo hata walioko mbinguni ili andiko haliwahusu. Linakuhusu wewe, linanihusu mimi, linatuhusu sisi. Ni wa. Kwa hiyo kama ni mtu uko kwenye nafasi, umehitimu kumpenda Yesu. Yesu anataka kupendwa na watu. Shetani alishapoteza hiyo nafasi, hawezi tena. Bwana anataka umpe upendo wako uwe wa kibinafsi kati yako wewe na yeye, sio upendo wa kikundi. Kama ulikuja kumwimbia hapa Bwana kwa sababu uko kwenye kikundi cha praise and worship, basi mlimwimbia kama kikundi, na wewe unatakiwa uwe na wimbo wako kwa Bwana. Hata kama mlisema kama kwaya, lakini ilitakiwa ulipokuwa unaimba uimbe kama jeshi la mtu mmoja. Mtu mmoja aseme amen. Eliya alisimama kati ya manabii 400, alikuwa ni mtu, sio watu wala kikundi cha watu. Alisimama mbele ya manabii 450 wa Baali, akasema na ijulikane leo, Baba anataka mtu, sijui yuko hapa, sijui ni mwanaume, sijui ni mwanamke, sijui ni baba, sijui ni mama, sijui ni kijana, sijui ni wa kiume au wa kike, sijui yuko hapa, uko hapa mtu, uko hapa. Hebu inua mkono wako juu kama uko hapa. Mpigie Bwana Yesu makofi kama uko hapa. Hajasema anataka Wachaga, Wabena, Wasukuma, Wanyakyusa. No. Amesema mtu, hajasema wazungu, hajasema Wachina, matajiri, maskini. No, mtu. Yaani wewe kama ni mtu umehitimu kumpenda Bwana. Kuna kitu anakitaka kutoka kwako. Akasema kwenye Marko 12:30, mpende Bwana. Akasema amri iliyo kuu tena ya kwanza ndiyo hii, mpende kwa moyo wako, roho yako, akili zako na nguvu zako. Na hivyo vitu utavikuta kwa mtu, sio simba. Bwana atusaidie kulielewa neno lake. Mtu akinipenda, kazi moja tumepewa ni kumpenda Bwana. Nikwambie hivi, na katika huu utumishi kinachotutofautisha sio miujiza. Kutoka mtumishi mmoja na mwingine, kinachotutofautisha sio miujiza, ni namna unavyompenda Yesu.